Nikawaambia hapa kwamba tuna shida ya darsa hapa, watoto wanasoma katika mazingira magumu. Alhamdulillah, mkapaza sauti. Hivi sasa kitu ambacho tunakihitaji ni bati kuwezekwe juu. Ni jambo muhimu sana katika hili jengo kuwezeka.
Mtazamaji wa Global TV, hapa nilipo panaitwa Mbagala Juhudi. Kama mna kumbukumbu nzuri, sisi ndio tuliosimamisha jengo hili. Tulikuja hapa, Shehe alituambia kwamba ili eneo alichangiwa pesa msikitini, akaweza akalinunua ili eneo, akawa anahitaji madrasa kwa ajili ya watoto. Mara ya kwanza tukaja tukafanya interview, tukaweza kupandisha hadi nusu. Sasa hivi tumefika linta, imebaki sehemu chache tu kumalizia. Sasa tunaenda kumsikiliza shehe ambaye yeye ndiye anayefundisha watoto madrasa eneo hili, aweze kutuelezea nini kimebaki ili aweze kusaidiwa na wadau kama ilivyokuwa mwanzo. Endelea kufuatilia Global TV.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail arrahman allama alquran wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Khairukum man taallama alqurana wa allama. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nipende kujitambulisha kwa majina yangu. Naitwa Ustadh Rajabu Mbonde. Mimi ni baba wa familia ambaye na mke na watoto, na nyumbani kwangu ndio hapa ambapo kuna madrasa hiyo inaonekana hapo. Lakini awali sikuwa na madrasa, nilikuwa na shughuli zangu. Tena nikuambie dada Zai, ili sijalisema ndo nalisema leo. Mimi professional yangu nimesomea bahari, ni bahari, ni baharia, na sio kama wakubahatisha.
Baharia.
Nimesafiri hizo nchi ninazozisema huko, sijui Dubai, sijui wapi, nimesafiri zote. Ila baadhi ya siku nilikuwa ninafanya kazi nikiwa melini. Ile kazi ilikuwa ngumu na mvua, nikafika kusema tu yani kama nimelopoka tu, mimi natakiwa nikafundishe hizi kazi ninazofanya ngumu sio zangu. Na mimi siku ile Mungu ile neno langu kalipokea. Kila siku nikikaa naikumbuka ile siku ile, kasema ile siku ile ndio nikamata mimi kuja kukaa darasani kusomesha.
Ukaamua kuacha kabisa ubaharia.
Yaani nimejikuta tu automatically nimeacha. Hivi ninavyokuambia, hii juzi tu kuna baharia kaja kanishawishi, ananiambia ndugu yangu vipi, mbona umekaa kitako? Kazi zipo, vyeti vipi? Nikamwambia vyeti vimo ndani humo. Visha expire lakini passport zimo ndani humo, vyeti vimo ndani baba. Passport zimo ndani. Lakini ambia logo yangu kama unavyoniambia twende tena melini, mimi roho yangu mzito na waachaje hawa watoto, nimeanzisha jambo hili. Kwa hiyo ninaposema hivi katika hizi harakati za kutafuta dunia hii fedha, mimi najua nimetafuta, nimesafiri, niko kwenye mameli na hivi na vile kwa mwetu, ukitaka ndani nitakuletea, unajua. Isipokuwa Mungu amenielekeza mimi katika kuja kufanya kazi hii, kazi ya kufundisha watoto. Hii sio mimi, ni nguvu ya Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mimi mwenyewe nakaa kabisa, wakati mwingine naonekana kama mpumbavu. Wengi wao wakinikuta msikitini naswalisha, kuna mabaharia siku moja walikuja wakanikuta msikitini, wakanishangaa. We na haya wapi na wapi? Twende kule. Nikamwambia niacheni mimi sasa hivi nishaanzisha jambo, hata nikitoka nikienda nitapata baraka kwa Mungu. Sababu watoto nitawacha, watatawanyika, karibu watoto 100 sasa nao. Nikiondoka mimi, nani ataweza kujitolea kama mimi? Kwa sababu watu sasa hivi kila mtu anaangalia familia yake isome vizuri, iishi vizuri, pesa, ajenge nyumba mzuri, awe na usafiri mzuri. Ukiwa unafanya kazi ya Mungu, hivi vitu akilini kwako kama mtu wa Mungu vinakuwa havipo. Vinakuwa una usafiri mzuri, sijui uishi hivyo, vitakuja tu Mungu akitaka kuleta. Kwa hiyo hili ndo ninalisema leo, watu siwaambiagi. Na vyeti vyangu vimo ndani vya ubali. Kwa hiyo mimi nimeacha kazi hizo, nimekuja kufanya hii kazi ya Mungu. Na ndio maana nilitanguliza aya inayosema Ar-Rahmani allama al-Qur'an.
Arrahim. Yeah.
Mwenyezi Mungu mwenyewe amejisifu katika Qur'ani, yeye ndo Rahmani, yeye Mungu mwenyewe. Lakini allama al-Qur'ana, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyefundisha nini? Qur'ani. Kwa hiyo hii kufundisha Qur'ani ni kazi ya Mungu.
Kwa hiyo mimi unaponiona ninafanya kazi hii najitambua mwenyewe kwamba mimi najijua mimi ni wakala wa Mungu. Katika kufanya kazi hii mimi ni wakala wa Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesemaje? Bu'ithtu muallima, nimetumilizwa mimi, nimefanywa kuwa mtume ili niwe mwalimu. Nimeletwa mimi ili niwe mwalimu. Kwa hiyo katika macho ya kawaida mwalimu wa madrasa anaonekana mtu dhaifu sana. Lakini mimi natambua kwamba kazi hii Mungu mwenyewe amejisifu, yeye ndio allama al-Qur'an. Mtume amesema bu'ithtu muallima, nimeletwa mimi ni mwalimu. Kwa hiyo hii kazi ni ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi najua ninafanya kazi moja kubwa kabisa, na ni kazi ambayo ni wakala. Wapo mawakala leo wa CRDB, CNBC, sijui nini makala, lakini mimi ni wakala wa Mungu na Mtume Muhammad. So, kila atakayefungamana na mimi, kila atakayenisapoti mimi, na yeye amesapoti kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu.
Hili nilikuwa sijalisema, nimeona leo niliseme, maana watu wanachukulia hii kazi rahisi. Sasa tukija katika jambo letu hili, nilikuwa nafundisha pale madrasa ndani
Hapo nyumbani kwako.
hapa nyumbani kwangu, nilianzisha ndani hivi kama kawaida tu, kwa sababu kuona hapa maeneo ya kwetu karibu hapa darasa iko mbali, madarasa iko mbali na huku kwetu watoto wengi ambao hawasomi wanashindwa kwenda kwa sababu ya umbali. Nikaanzia ndani tu na watoto wangu kadhaa, historia nairudia rudia sana. Wakatamani majirani, wakaja wakaleta watoto wao na wao, na kwa kuwa nilitangaza kusoma taalimu majana bure, wakaleta watoto, wakaleta watoto, wakaleta, matokeo yake ndani kumejaa. Nikaja hapo pembezoni ya hiyo nyumba yangu hiyo, wamekuja watoto paka sasa ikaja fikra ya kutanua tupate eneo ambalo watoto litakuwa rafiki. Kule kushakuwa sio, ingawa kumetusaidia. Watoto wamesoma, wengine washamaliza Qur'ani, wengine wako vizuri alhamdulillah, wanaongoza misikitini, wanasalisha watu kupitia huko ndani.
Ndio.
Lakini sasa watoto wameshaongezeka na watoto wanapenda kukaa sehemu mzuri, na hata mwalimu anapata ufanisi zaidi wa kufundisha ikiwa amepata sehemu nzuri ya kufundisha. Kwa sasa mkaja ndugu zetu, sio ndugu zangu wa Global TV, nikawaambia hapa kwamba tuna shida ya darsa hapa, watoto wanasoma katika mazingira magumu. Alhamdulillah, mkapaza sauti, watu wa imani, Mwenyezi Mungu aliwajalia imani, wakasapoti kweli, wakatuunga. Jengo leo limesimamishwa hili, alhamdulillah. Wale watusapoti katika ile kuwaelezea shida yetu, alhamdulillah tumepata jengo leo hili mnaloliona hapa. Hii ni jengo ambalo lina vyumba vitatu hivi vya darsa.
Ambalo lina vyumba vingapi?
Darasa la kwanza lile pale, la pili hili, la tatu hili. Kuna choo cha hapa ya wasichana, kuna choo ya wavulana, kuna ofisi ya mwalimu, kuna store yake.
Okay.
Kwa hiyo kwa hatua ile ya tofali kwa hivi sasa tumemaliza, hatuhitaji tena tofali.
Ndio.
Hivi sasa kitu ambacho tunakihitaji ni bati kuwezekwe juu. Ni jambo muhimu sana katika hili jengo kuwezeka. Kama tutakuwa hatujawezeka hapa ni sawa sawa habaa manthura, hatujafanya kitu chochote, tulichokifanya chote kitakuwa ni sawa sawa.
Kitu.
Waswahili na maneno yao, umekula ng'ombe mzima umeshindwa mkia, itakuwa ni ajabu ule nyama ng'ombe wote ushindwe mkia.
Mkia. Mkia.
Kwa mkia unaonekana ni muhimu ukiumalizia.
Ndio.
Sasa mkia wetu sio ulobakia ni kuwezeka. Na mimi nawaambia kila siku wanafunzi wangu, likiwezekwa tu hili tumeingia kusoma ndani, likiwezekwa tu, kwa sababu na kipindi kinachokuja ni kipindi cha mvua, na ile sehemu ni ndogo tena, ukizingatia bati zenyewe pia zishachoka.
Mvua.
Ikija mvua watoto wanakaliana, wakati mwingine unalazimika uwaruhusu waende zao nyumbani. Kwa hiyo inshallah hivi sasa wale watu wa imani ambao wanaguswa na jambo hili, na Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema minal mu'minina rijalun, na katika waumini hao wapo vidume, sio wote wanakuwa sadaku, wao wameswadiki kila jambo wamekubali, wakiambiwa wao. Kwa hiyo sisi tuwe katika wale vidume, katika vidume na jambo lolote kumalizia ile mwisho ndio linakuwa na kheri zaidi. Na ndio maana hata watu naomba tuombe mwisho mwema, Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Mwisho ndio kila kitu.
Kuna heri.
Hata mitume imekuja, lakini wa mwisho amekuja kufunika. Ndio anahesabika ni wa kwanza na ndio wa mwisho. Kuna jambo letu linakwenda mwisho. Mwisho ndio muhimu, kwa sababu tusipowezeka linaweza kuwa hata miaka 10 hatuna manufaa nalo. Tutasema tu darasa letu lile, lakini halina manufaa. Kwa hiyo inshallah hivi sasa hatua iliyobaki wadau, watu wa imani, na nashukuru sana. Mimi nilikuwa siwezi, nilikwambia siku ya darasa, mimi siwezi kujenga. Sababu mimi nimekishaka kitabu, kazi yangu kufundisha.
Nitafutie familia yangu chakula, nitafute kujenga, nitaweza wapi? Na ndio maana hata wale nilikuwa ninawaambia wadau, nileteni matilio. Mara nyingi mimi nataka matilio, sitaki isipokuwa kwa sababu watu wanakuwa wako mbali, mmoja mmoja wanachanga, na wasiwasi wangu ikifikaga tu nachukua kitu nanunua naweka. Ikifika naambia jamani, nishanunua hichi kipo hapa, nimenunua hichi kipo. Kwa hiyo inshallah hapa hivi sasa nishamwita fundi, anataka bati 80, ameliangalia jengo bati 80. Bati moja ni 22,000. Kwa ukipiga hesabu ya bati 80 utaipata. Anataka mbao hizi 4x2 pisi 100. Anatakiwa bati 80, bati moja ni 22,000. Inatakiwa mbao hizi 4 hizi 4x2 pisi 100. Inatakiwa hizi mbao 2x2 pisi 80, ambayo pisi moja nao ni shilingi 5,000. Hizi 2x2 ni pisi moja shilingi 3,000. Ile 4x2 ndo pisi shilingi 6,000. Misumari ya inchi 4 kilo 30, ambayo yenyewe kilo moja ni shilingi 4,000. Misumari ya bati kilo 25, ambayo kichwa kilo moja ni shilingi 6,000. Na ambao fisher board wanaita hizi zinazopigwa pembeni inatakiwa pisi 15, mbao moja shilingi 11,000. Na fundi gharama yake ya ujenzi anataka 500,000. Hii ndio hatua ya kuwezeka. Hivyo ndio vitu vya sasa. Ikija katika tukishaezeka tutakuja kuangalia tupate sinki tatu hizo za vyoo, tupate na milango na madirisha. Lakini mimi nimeweka hivi kama pia hatua nyingine ya pili. Tupate milango na madirisha, tupate simenti kwa ajili ya kusakafia chini na plaster ambayo ni simenti inatakiwa mifuko 30 ya kupiga plaster, na sinki tatu na bomba zile za kuleta huku uchafu pisi tatu vile vile zinahitajika. Kwa hivi ndio vitu ambavyo hivi sasa vinahitajika. Lakini jambo kubwa ambalo sisi natufikirisha watu wa madrasa hapa tunalolihitaji sasa ni bati 80, mbao hizi 4x2 pisi 100, mbao 2x2 pisi 80, fisha bodi 15, misumari kilo 30 na misumari ya bati kilo 25 na ile pesa ya fundi 500,000. Hivi tukivipata wale rijalu ndio watakuwa wamepatikana. Kwa sababu hivi tukishavipata, tukishaezeka, kwa hali yoyote watoto wataingia darasani. Hata kwa kufagia, lakini watoto watakuwa hawaonyeshewi mvua. Maana hapa tunaihami Qur'ani. Tukifunika hili darasa sasa tumeikinga Qur'ani siloe. Kwa sababu wanaosoma wale wanasoma Qur'ani. Na inatakiwa hapa ije kusomwa Qur'ani. Kwa mtu akitoa bati yake ajua ameifunika nini? Ameigadi Qur'ani isiloe na maji. Kwa hiyo inshallah haya ndio mahitaji yetu kwa hivi sasa. Kwa hiyo tunawaomba wadau, watu wa imani, hii dunia ambayo tuko nayo inatupeleka mbio. Dunia mataun, dunia ni kitu cha kupita, cha kuhadaa. Dunia kazi yake ni kuwahadaa watu. Tunaenda mbio kweli, tunatafuta, tunafanya haya na yale kwa sababu ya dunia, tujenge vizuri, watoto wetu wasome vizuri. Lakini elimu hiyo wanaosoma watoto wetu tumewekeza sana hivi sasa, elimu dunia. Mtoto mwanae mtu asome, awe injinia, awe dokta, awe waziri, awe mbunge. Sio mbaya kufanya hivyo, lakini tuangalie akhira yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walal akhiratu khairul laka minal ula, akhira ndiyo bora kwako kuliko dunia. Lakini sasa sisi tumefanya vice versa, tunafanya dunia ndiyo bora kuliko akhira, hatufikiri akhira. Ukiwauliza wangapi ameamka leo asubuhi ametafakari akhira yake, kila mtu anaangalia mipango yake ya dunia, kontena yake aligomboa, mzigo wake umefika, sijui biashara imeenda, ili limeenda, hatufikiri akhira. Lakini kumbe akhira ndio bora. Kwa sisi tunavyochajiisha watu hivi na kuambia watu kufanya mambo ya Mungu, tunawapenda kwa sababu tunawaambia wafanye maneno haya, mambo haya ili watengeneze akhira yao. Na akhira Mungu kashatwambia walal akhiratu khairul laka minal ula, akhira ndio bora kwako kuliko. Ndio maana nasema wengi walipofika kuimba ina ghururu dunia, dunia ina ghururi, tahadhari, usilinge na ujana wala usilinge na mali wala usilinge na wana. Fahamu Utapotea ukilingana hivi vitu hivi, utapotea. Na mali ulizochuma wenzio watakuja watatumia, watu watafanyia hivi. Kwa hiyo dunia kaida yake ni kughururi. Kwa hiyo ujana usikubabaishe, mali isikubabaishe, cheo kisikubabaishe, wala watoto wasikubabaishe. Angalia akhera yako. Akhera ndio kutoa katika mambo ya kheri kama haya. Kwa mimi nahimiza, mimi kama nilivyotangulia kukwambia, nimeacha mambo mengi. Nimetembea, kufanya kazi kwenye meli, meli zinatafuta. Ningeamua niitafute dunia, bado nguvu hizo za kuitafuta dunia ninazo, na connection sio kama sina, nazo connection nazo. Nikisema niamue nirudi labda kwenye zile shughuli zangu, narudi, bado niko fiti, sijawa unfit bado, ambao naweza kufanya kazi za bahari, kazi za meli naweza kufanya, na taaluma hiyo nayo na vyote. Na nikishaamua kuingia mtandaoni hapa, mwezi hauishi dada zangu, natumiwa tiketi, mwezi hauishi natumiwa tiketi. Lakini nimeona nimeanzisha jambo hili litanikamata, hili jambo litanikamata, kwa sababu historia, kuna historia moja ya Nabii Isa. Kuna mtu alipata salama kwa sababu ya mwanae kusoma bismillah. Kuna mtu mmoja alikufa, alikuwa mtu wa ovyo tu, akawa anaadhibiwa kaburini kwake. Yule mtu aliacha mkewe mjamzito. Mkewe alipokuwa mjamzito akajifungua mtoto, mtoto akaenda kusoma bismillah, akasomeshwa bismillah. Basi yule mtoto alipofikia umri wa kusoma, kila alipokuwa akisoma bismillah, yule mzee wake kule alifutiwa, aliondolewa adhabu kwa sababu ya ile bismillah. Mwenyezi Mungu asema mimi naona aibu kwa huyu mja ninamwadhibu. Mwenyezi Mungu alisema ninaona aibu mimi kwa ninamwadhibu huyu mtu, mwanae kila siku anasifu jina langu bismillahir rahmanir rahim, afu baba yake namwadhibu. Namwadhibu vipi? Mzazi wake namwadhibu, namwadhibu. Kwa hiyo hii ilmu ambayo sisi leo tunaisomesha na tunawahimiza watu waisimamie kusoma, wataona faida yake wale ambao wanajitolea baada ya kuwa wameondoka katika maisha haya. Tunapanzia tu, tumewekewa. Leo tunasomesha watoto bismillahir rahmanir rahim, na sisi tuna kaida dazaya. Kila Alhamis tunafanya dua, kila Jumapili tunafanya dua kwa wale wote ambao wanatusapoti, wazazi wetu watangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu aondolee. Na watoto wadogo huwa ninafanya dua na watoto wadogo. Kuna siku nitakualika uje na wewe kwenye dua, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi mambo yako.
Amen.
Kwa hiyo haya tunayoyafanya ni faida yetu.
Allahumma amina.
Leo tunapambania dunia hii, tunayaona duniani. Mtu leo kama kanywa chai anajua, lakini ya akhera hatuyajui. Ya akhera ndio haya ambayo sisi tuyafanye na ndio ambayo yatatupa faida. Kwa hiyo nawahimiza wadau wa kipindi cha mapito hiki, kwanza nawashukuru sana, kwa sababu mimi sikutegemea kama nitafika hapa kwa muda huu. Mimi peke yangu nguvu hiyo sina, naitoa wapi pesa? Lakini wametuma pesa, alhamdulillah, wametuma michango yao, wametuma, na mimi kwa haraka haraka nikawa ninafanya hili jambo haraka haraka ili na limefika hapa, alhamdulillah, hatua sio mbaya, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalipe, awazidishie. Lakini bado hatujamaliza, tuifunike sasa ile Qur'ani yenyewe tuihifadhi, kwa maana tuweke nini? Tuweke BATI. Na kipindi tunachokuja nacho kama nilivyosema, kipindi cha mvua, na pale panavuja darasa dogo. Kwa hiyo inshallah, kwa haya nafikiri wadau watakuwa wamenielewa.
Labda utaje namba na majina.
Namba zangu za simu ni zile zile 0784 573 472. Jina linakuja Rajabu Hassan. 0784 573 472 ni Airtel Money na jina linakuja Rajabu Hassan. Maana kuna watu wengi wanaulizaga ustadhi, namba yako hiyo Airtel au hiyo ni Airtel Money. 0784 573 472, jina linakuja Rajabu Hassan.
Sheikh Rajab amezungumza kilichobakia kwenye hili jengo, ambayo hata mimi nimefurahi sana kwamba kama alikuja kwetu sisi Global TV, hususan kwenye kipindi cha Mapito ambacho nakiendesha mimi, akanieleza kwamba anahitaji jengo. Jengo ndo hili tumelisimamisha alhamdulillah, lakini kusimama huku hakujafanya bado watoto wasome. Tunachotakiwa ni kwamba ili jengo limalizike ili zile thawabu zetu ziweze kuhesabika vizuri. Mtoto atakapoingia humu akasoma Qur'an, akaswali, ndipo sisi tunaendelea kuneemeka. Kwa hiyo mimi naendelea kuwasisitiza ndugu zangu ambao mnafuatilia, ni wadau wa kipindi cha Mapito, hususan Oman na sehemu zote katika dunia, naombeni biidhnillah tuweze kumaliza jengo hili.
Tuweke bati, tuweke milango, tuweke madirisha, tumalizie sakafu hapa nje, tuweke mikeka watoto waweze kusoma, tuweke vyoo waweze kusoma sehemu yenye hali nzuri, kwa sababu hata hili chemba si tumelichimba sisi.
Tumechimba sisi ile kazi.
Kwa hiyo tuweke choo ili watoto waweze kujisaidia sehemu nzuri, na hata kusoma Qur'an. Wengi wanaamini kwamba ukiwa unasoma madrasa, madrasa sio lazima iwe nzuri. Sio kweli. Mimi nimefanikiwa kutembea nchi chache tu ikiwemo Oman ambako ndo Qur'ani ipo sana. Unaingia msikitini mpaka unajiuliza huu ni msikiti au kitu gani? Kwa hiyo mimi naomba wadau wengi sana ninao, naombeni msiniangushe. Natamani mwezi wa 11 ili jengo liwe limesimama, na sisi tutakuja hapa hapa, ikiwemo mimi nitakuja kushiriki dua hapa, na wale wote ambao kama Sheikh aliniahidi, kila siku ananiahidi, wale wote ambao wametoa sadaka na watasomewa dua hapa. Naombeni tumshike mkono Sheikh tuweze kumaliza Qur'an. Na mmesikia amesimulia hadithi yake, kumbe na yeye alikuwa na maisha yake mengine, lakini kuja kufanya kazi hii ni Mwenyezi Mungu ndio kamuongoza. Namba zimetajwa hapo, hujaelewa alichokizungumza Sheikh, unaweza ukanitafuta mimi Zaliam Adam Tabu ya Njaa kupitia namba yangu +255 715 15 37 57, jumlisha 255 715 15 37 57, ndizo namba zangu zinapatikana hata pale kwenye kipindi cha mapito. We njoo tuzungumze. Unaweza kununua bati 80, nipigie simu nielekeze, Zali kuna sehemu nendeni mkachukue bati 80. Unaweza kununua simenti, piga simu. Unaweza kuleta madirisha, piga simu. Unaweza kununua hata AC, piga simu. Sema Zali kuna AC zinakuja, kachukue sehemu fulani ziwekwe hapo. Sio lazima pesa, hata material tunapokea kwa ajili ya kuweza kukamilisha jengo hili.
Yeah.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.